Sasa hii inaweza ikazua taharuki kubwa zaidi kwenye upande wa entertainment hapa nchini Tanzania, hasa kufuatia hichi ambacho kinaendelea sasa kwenye upande wa muziki. Tumeona upande wa Diamond Platnumz pamoja na upande wa Alikiba kuweza kutupiana vijembe viwili vitatu hapa katikati, na hatimaye Diamond kuweza kudhihirisha kwamba hawana utofauti wowote na msanii Alikiba, ambapo video ambayo iliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuwaonyesha Diamond Platnumz akiwa na mdogo wake Alikiba Abdu Kiba pamoja na Jux na Mbosso kuweza kucheza ngoma ya Sumu kwa pamoja. Sasa Harmonize naye hakuweza kusita kuja na jambo kama kawaida yake kupitia mitandao ya kijamii baada ya kutrend na headline kwamba ataachia ngoma tatu tarehe 1 mwezi wa 8, ambapo walisema ngoma ya kwanza itatoka saa 1 kamili asubuhi, ngoma ya pili itatoka saa 7:30 mchana na ngoma ya tatu itatoka saa 1 kamili usiku. Akaandika Single Again featuring Ruger Official tarehe 18 mwezi wa 8 2023 Global Way. Sasa hii ni ngoma ambayo amefanya na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye ana hit sana na ngoma mbalimbali, hasa ngoma ambazo zikiwa zikipendwa na wasanii mbalimbali hapa Tanzania, hata pia washabiki kwa upande wa kike na wa kiume wote kwa pamoja. Sasa Harmonize baada ya kuweza kuandika haya, mitandaoni kukaibuka mjadala mkubwa zaidi kusema kwamba Harmonize anakuja kuwajibu kaka zake Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kufuatia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadaye sasa mambo yakaja kuwa tofauti zaidi kwa Harmonize baada ya Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kuandika ujumbe ufuatao: No new music, I was trying to see how ready you are. I can see your two album, Global and Swahili one. Summer Global Hit tarehe 18 mwezi wa 8. Kwa Kiswahili ni kwamba hakuna muziki, nilikuwa najaribu kuona kwa kiasi gani mko tayari. Naweza kusema kuwa albamu mbili zinakuja mbele yenu, moja ya kimataifa, nyingine ya Kiswahili. Harmonize ni kama vile ameweza kuogopa au alikuwa na test mitambo, lakini wote hatufahamu nini ambacho Harmonize alikuwa anakijaribu hapa baada ya kutangaza, na mashabiki waliweza kuweka attention kuhusiana na ngoma hizi tatu ambazo pia aliweza kuposti vionjo vyake kupitia mtandao wake huo wa Instagram, na watu wengi zaidi macho yao yalikuwa ni kwamba wanataka wasikie Harmonize anakuja na kitu gani tofauti ambacho wengi walikuwa wanatamani kukisikia kutoka kwa msanii huyu kutoka pande za kusini mwa Tanzania, pande za Mtwara. Sasa mpaka sasa hakuna ambacho kinaendelea, lakini baadhi ya watu wameshaanza kupost na kutoa mirejesho yao kuhusiana na hichi ambacho alikifanya Harmonize, huku wengi wakionyesha kwamba hawajapendezwa na kitu ambacho Harmonize ameweza kukiandika. Miongoni mwa watu hao ni mashabiki kindakindaki kabisa wa Konde Gang Music Worldwide, kwa kuweza kuandika kwamba sasa huu ni utani na kwamba Harmonize anajaribu kushtua hisia za watu, jambo ambalo watu wengi hawajapendezwa nalo baada ya utayari wa muda mrefu ambao walikuwa wamesubiri ngoma hizi kuweza kutoka tarehe 1 mwezi wa 8 2023. Lakini hatuwezi kujua nini ambacho kinaweza kikaendelea hapo mbele, lakini tuweze kusubiri tuone ni kwa namna gani Harmonize anaweza akajibu mapigo makubwa zaidi kwa kaka zake wawili Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye ushindani wa trending kwenye upande wa YouTube. Sasa kwa story kubwa kabisa hii ya Harmonize, hapa hapa ZTV tutakuwa tukikuletea habari. Kwa hiyo kaa karibu na sisi kwenye page yetu, endelea kufuatilia video zetu. Chini hapo subscribe, like video zetu, comment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu mbalimbali.